Habari mpenzi mtazamaji wa Swahili News, jina langu naitwa Ahmed Kombo, karibu katika jukwaa la siasa. Jukwaa la siasa mtaani leo hii nimeweza kufika katika wilaya hii ya Kigamboni ambapo nimeweza kupata bahati ya kuweza kukutana na mwenyekiti wa Chadema wilaya hii ya Kigamboni, ambapo atajitambulisha kwa jina na tutaenda moja kwa moja kuweza kuyasikia yale ambayo yanafanywa na mwenyekiti katika kushirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaiongoza serikali. Mwenyekiti huyu naye amekuwa ni mwenyekiti mwenye nyadhifa yake katika soko la kwa Orasa wilayani Kigamboni. Moja kwa moja tuje kwake. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Kigamboni, watu wa Tanzania wanaokutizama ama wanajamii wa Swahili News wanapenda kufahamu jina lako, unaitwa nani na nyadhifa yako uliishika mnamo mwaka gani?
Mimi kwa jina naitwa Athumani Makono, ni kaimu mwenyekiti. Ni kaimu mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kigamboni kwa sasa hivi. Na nimekaimu takribani sasa hivi ni karibu tuseme mwaka mmoja toka nimeanza kukaimu. Nafasi ilikuwa inashikiliwa na mtu mmoja tena ni Wagunya ambaye yeye amehamia Mwanza kikazi. Kwa hiyo baada ya kuhamia Mwanza ikabidi apunguze madaraka, mimi nikaimu nafasi. Lakini nafasi yangu hasa kabisa kuchaguliwa, nimechaguliwa kidemokrasia kama mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Kigamboni. Kwa mujibu wa katiba inanipa fursa kukaimu nafasi ya mwenyekiti wa wilaya.
Kaimu mwenyekiti, uhai wa chama upoje katika wilaya hii ya Kigamboni?
Uhai wa chama naweza kusema huko katika hali ya 50-50, yani kwa asilimia 50 kwa 50. Kwa sababu hapa katikati tumepita kipindi kigumu sana. Kipindi cha miaka 5 ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na maana demokrasia ilitupwa nje ya ulingo, yani kwa mujibu wa sheria ya kikatiba. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tunaishi katika mfumo wa chama kimoja. Kwa hiyo ilikuwa siasa imekuwa kama uadui wa aina fulani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimewakatisha watu wengi tamaa, kwa sababu siasa ni kujitolea. Mtu ambaye halipwi. Sasa mtu anaona kama anashika kwenye tendo ambalo linamuondolea, linamtia hofu, linamnyima kufanya shughuli zake vizuri. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 5 naweza kusema kwamba demokrasia ilikuja kutuvuruga, hasa vyama vya upinzani, kwa sababu tulikosa nafasi yetu ya kuweza kusimama. Watu walipata hofu sababu ushiriki wake ulikuwa ni mzito kweli kweli. Waliokuwa wamebaki ni wale ambao tumeanza muda mrefu, tumeanza katika vipindi ambavyo mfumo wa chama ulikuwa kimoja tuliojiunga. Kwa mfano mimi nimejiunga mwaka 92. Kwa hiyo toka 92 mpaka sasa hivi, ina maana hata kukija mtikisiko wote huwezi kumla. Lakini kama kuna mwanachama na miaka miwili au mitatu, yani kutana changamoto kubwa kama ambayo tuliopitia. Kwa hiyo ametufanya kwa kweli hatukuwa kama mazingira tulikuwa nao kabla ya mwaka 2015.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa sasa wilaya ya Kigamboni chama cha Chadema hakina nguvu kabisa, kina asilimia 50?
Sio kama hatuna ile nguvu kabisa, kwa sababu unajua nguvu kabisa inapatikana kwenye uchaguzi. Huwezi kusema sasa hivi hatuna nguvu kwa sababu hatuwezi kujua kwamba tunaingiaje kwenye uchaguzi. Lakini kwa sababu chama kimeungwa na wanachama ambao si wanachama wa vyama. Kuna watu ambao tunasema katika siasa kuna makundi matatu. Tuna watu tunasema kuna wanachama wa imani, lakini kuna wanachama wa dhambi, lakini kuna watu wa kuokolewa ambao hao ndio tegemeo letu kubwa sana. Watu wa kuokolewa ni watu aina gani? Ni wale ambao hawana chama chochote. Yaani wao wanasikia sera za vyama, wanaingia kwenye uchaguzi, wanaanza kupiga chama chochote. Hawa maisha yote toka tumeingia kwenye uchaguzi, wao wametusaidia sana sisi. Lakini kuna wanachama wale wa dhambi. Ni wanachama ambao ni hata vyovyote vile, hata kama wana sera nzuri kivikweli, ya maana mtu hawezi kupa kula. Hiyo tunasema ni ya dhambi. Lakini kuna kula imani, ni ile wanachama, ndio maana tunasema tuna asilimia 50. Ambao kama mnakuwa nao, ukipata nao wa kuokolewa, unaweza ukashinda hata uchaguzi. Kwa hiyo huwezi kusema nguvu haipo kabisa. Isipokuwa tunazungumza changamoto tuliyopitia kwamba ni kubwa. Kuna baadhi ya watu walikata tamaa. Kwa hiyo tuko kwenye jitihada kwa sasa hivi kuweza kurudisha imani na wanachama, kwa sababu sasa hivi kidogo kumekuwa na mabadiliko ya uongozi. Kwa hiyo na mfumo wa serikali uliokuwepo sasa ya awamu ya 6, yani umeleta faraja kwamba wananchi sasa wanaona kwamba kumbe ushiriki kwenye siasa inawezekana ikawa ni amani kwako. Lakini kipindi cha awamu ya 5 ilikuwa ushiriki wa siasa maana yake ni kwamba unapoteza kabisa sifa na hadhi yako.
Kwa Minajili hiyo sasa, tukija katika swala zima la uendeshaji wa wilaya hii ya Kigamboni, kama tuliweza kuuliza hapo mwanzo kuhusu changamoto. Kigamboni kuna Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni Comrade Siku Njema, jinsi wanavyoita wenyewe wanachama wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Yahaya Shabani Siku Njema, na huyu namfahamu. Sasa ukiwa kama wewe ni kaimu mwenyekiti wa chama cha Chadema, uhusiano wako wewe na mwenyekiti mwenzako wa chama kingine ambacho ni chama tawala ambacho ni chama chako cha upinzani, uhusiano wenu kwa kama wenye viti katika kuliendeleza gurudumu la siasa katika wilaya ya Kigamboni upoje?
Mimi labda niseme tu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ya Siku Njema namjua vizuri tu toka akiwa kwenye ngazi za chini kabisa kabla hajafika kwenye renki ya wilaya. Ingawa naamini kwamba kisiasa kwenye renki iliyofika yeye hajafika. Sababu mimi nimefika ngazi ya mkoa, ingawa sasa hivi nimejiegemeza kwenye wilaya. Lakini mahusiano yetu sio mabaya. Sisi hatuna yani labda sio yeye tu. Mimi sina mgogoro na mtu yote wa Chama cha Mapinduzi. Ilibaki tuna mgogoro wa hoja tu, kwamba katika mazingira ya hoja kama mwenyekiti wa chama tawala kuna mapungufu sio ya kwake peke yake, ni ya chama, ni mfumo mzima wa, yani wa party management kwenye muundo wa Chama cha Mapinduzi. Tuna aina mbili, kuna kitu kinaitwa organization structure ambayo CCM ni muumini nao sana, yani kuanzia rais mpaka mjumbe wa nyumba kumi. Hawa watu wako comfortable sana juu ya zaidi. Lakini kuna kitu kinaitwa organization machinery. Sasa hii ni maana yake sasa ujenzi sasa. Wao kama chama tawala ndio walitakiwa namba moja kuweza kuikosoa serikali. Watendaji wa serikali wakikosoa maana yake wangekuwa wanakemea, lakini bahati mbaya kwa sasa za Kitanzania wao wanategemea mpinzani aseme, na hiyo nguvu ndio maana tunapopatia nguvu. Kwa hiyo tuna shida kwenye kuyaona maovu. Yaani pale unapoona maovu ukisema, yani wao wanaona kana kwamba kama unaharibu. Na
Mwenyekiti, mbona kuna baadhi ya wenye viongozi wamekuwa wakiona maovu ya serikali wa Chama cha Mapinduzi? Huyo mfano tu Siku Njema aliweza kusema idara ya mikopo, kuna ziara moja iliweza kufanyika akaisema idara ya mikopo. Mbona hicho anachokizungumza, mbona kama CCM bado wanacho, wanasema hakuna? Mbona kama hicho kitu kipo?
labda mimi niseme tu kwamba inawezekana kwenye kakundi kake hakupata mkopo. Lakini hebu kamuulize umwambie, je, kwa huku Kigamboni ukimuuliza kwamba je, hii mikopo inayotolewa iko fair, iko kidemokrasia vizuri? Je, wanachama ambao kweli kabisa ni kikundi ambacho kimesajiliwa kihalali, kinachoka chama kingine tofauti na chama tawala, wanapewa mikopo pale wilayani? Kuna kero, kuna malalamiko yanatokea.
Basi tuendelee kwanza kwenye hoja yetu, mwisho wa siku tutakuja kwenye hoja hiyo. Kwa hiyo unazungumzia kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi hawawezi kuisema serikali yao. Kwa mfumo gani? Kwa nini? Unafikiri kwa nini?
Mara nyingi yani mara nyingi wanafikiri kwamba kuisema serikali labda ni kuikosea. Yaani kama vile mtu anasema kumsema mama yake, lakini kwenye siasa sio hivyo. Kwenye siasa chama tawala, yani kuna kazi za kiongozi wa chama tawala. Yaani kwa mfano unapomwona Siku Njema ni mwenyekiti wa chama tawala. Kwa hiyo anatakiwa kuchukua mapungufu yote ya serikali ya chama tawala hapa Kigamboni, kuweza kuyarekodi na kuainisha yeye, ili watendaji wanapokuwa wanashindwa, kwanza inakuwa ndio msaada wake labda kwa rais, inawezekana hata na baraza la mawaziri ambao ndio wawekezaji wakubwa kwenye kusambaza huduma ya kiserikali. Lakini sasa shida ni kwamba sio ni watu wa mwisho, yani maana kuona yale mapungufu. Kwa mfano tutolee Kigamboni yetu, kwa sababu tunazungumzia Kigamboni yetu. Tunamtaja mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ukija hapa Kigamboni mtaa Feri, kuna bwawa la Mwembeni. Lile ni bwawa la asili, mimi nina karibu miaka 40 toka nimekuja Kigamboni. Kwa hiyo ni bwawa ambalo maji yote ambayo yanatiririka na kwenda kukusanyika pale ndio yanasambaa kidogo kidogo. Kweli linatunza maji. Lakini na mwaka jana bwawa lile limejengwa nyumba pale. Kuna mtu amekuja amejenga nyumba na amemesha maji. Kwa hiyo maana maeneo ya midizini kwa sasa hivi, yani wakati wa mvua hata ikiwa ndogo maji yanaingia mpaka ndani. Na madini ya wananchi wa Kigamboni wanategemea wanafunzi wa vyuo vinne, AFM, chuo cha Mwalimu Nyerere, na taasisi ya watu wazima na chuo cha utumishi. Hawa wanakaa Kigamboni. Kwa hiyo utakuta haya majumba wanaokaa wanafunzi wengi wananunua magodoro wanalala chini. Kwa hiyo hiyo mvua mwanzo ambayo imenyesha, wanafunzi wengi walipata hasara sana, kwa sababu kuna mtu amejenga nyumba pale. Kwa hiyo nitegemea kwamba kama mwenyekiti wa chama tawala, yani angekuja kukemea sasa kwamba hili lazima liondoke, na kama angezungumza inawezekana hata rais angeweza kuagiza watu, kwa sababu ni mtu mkubwa sana ndani ya chama, mwenyekiti wa chama tawala. Lakini tukienda hata pale Kibanebane pale kuna nyumba ambayo imejengwa kwenye, yani kuna mtu amejenga nyumba akaamua kuweka ukuta kwenye njia ya maji.
Kwa hiyo amezuia maji. Wanafunzi, mmepata taarifa kwamba wanafunzi wamepoteza simu, baadhi ya yani vitu vyao vingi viharibika kwa sababu mvua ilinyesha usiku. Kwa hiyo kama vitu kama hivi hawezi kuzungumza, sasa maana ni mwenyekiti anamtetea nani? Yuko pale kwa ajili ya nani? Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hivi vitu lazima vinazungumzwa, na ukizungumza kama sisi wanaweza kuona kama ni siasa. Lakini yeye akizungumza mara nyingi inakuwa inachukuliwa ni kauli ambayo ni inaweza ina mashiko zaidi. Kwa hiyo wanatakiwa wajigeuze kwamba mwenyekiti wa chama tawala kazi yake ni kuangalia mapungufu ambayo yanaathiri wananchi, basi yeye ndio mtu wa kwanza kukemea. Na vile vile katika hili tuongezee kwamba hata wananchi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wao wanatakiwa watambue kwamba kwenye dhana ya vyama vya siasa sisi kazi yetu ni kuangalia mapungufu. Tunapotamka mapungufu tuasije kusema kuonyesha wananchi mapungufu, angalieni kwa 50% hawa, 40% wameweza, lakini 60% wameshindwa. Kwa hiyo mkitupa sisi tutafanya hivi. Ndio dhana ya vyama vya siasa. Maana yake mwingine ni kujenga, mwingine ni kuonyesha mapungufu. Sasa tunapokosoa sisi ndio kazi yetu. Sisi sio kazi yetu, sio kusifia, sio mbona asifia. Sasa kama imefanyika vizuri zinaonekana, lakini ambayo ni pungufu ndio leo tunahitaji ili wawezifanyie kazi, na kama kumfanyia kazi tunaendelea kuchimbua. Kwa maana tunaanza katika mazungumzo yangu tunakwenda kuangalia yale mapungufu ambayo wamefanyaje, ambayo yanaonekana. Tukirudi kwa mfano, ukiangalia tuna miaka mingi sana Kigamboni ni kata kubwa, ndio inayobeba jina la Kigamboni, lakini tutafika huko kwenye masoko, lakini soko hakuna Kigamboni, kata ya Kigamboni huwezi kwenda kujenga soko Kibada. Na wakati mapato makubwa sana ya serikali inategemea mara nyingi ni kata ya Kigamboni, ndio yenye nguvu za biashara, ndio yenye mvuto wa biashara. Kwa hiyo utakuta mpaka hivi leo Kigamboni haina soko, ina magenge. Yaani ni shamba ambalo lilichukuliwa na serikali kama ilikuwa ni open space, wakagaia watu, mtu akajenga kibanda chake. Kwa hiyo serikali inakuja inasema iko kwenye soko. Kwa hiyo ni magenge ya kawaida. Kwa hiyo utakuta kwamba wanachukua ushuru kwa sababu ardhi ni ya kwao, lakini hakuna hata kibao ambacho kimewekwa kwamba ni cha halmashauri. Kwa hiyo haya, amekuwa mwenyekiti wa mtaa Kigamboni, amekuwa mwenyekiti wa wilaya Temeke, amekuwa mwenyekiti wa wilaya Kigamboni kama mtu kama Yasmin Njema. Kwa hiyo ingekuwa ni mtu ambaye namba moja wa kuweza kuona kwamba sasa hii Kigamboni yetu, Kigamboni yake alipozaliwa, alipokulia, anashindaje kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba wanachotakiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wajibadilishe, watafute mapungufu ya chama chao ili waweze kuyaweka wazi, kwa sababu wanasikika zaidi. Yaani mimi nikizungumza naweza kuambia kwamba jipiga debe anataka udiwani, lakini akizungumza nani siku njema anaonekana kuna kitu ambacho ni thabiti, kwa sababu na kitafanywa kazi kwa haraka.